Baada ya mapumziko mafupi, tunarudi tunaingia kwenye mada yetu ya pili ambayo inasema hivi: je, una ujasiri wa kuweza kusimama kama shahidi kumtia mbaroni mhalifu?
Mbona wewe una ujasiri wa kuongea kumtia mbaroni uhalifu? Maana ulikuwa una sita sita.
Mi nina ujasiri, mimi mwenyewe naweza. Labda tuulize nani hapa kati ya hawa hapa, maana na wenyewe naona roho inadunda, sijui nani hapa anaweza kuwa jasiri wa kuweza kusimama kama shahidi kama unamuona mtu anafanya tukio.
Asilimia nyingi sana wanafanya matukio yale pale wanakuwa wanajulikana hadi kiserikali, kwa watu binafsi unawajua, umeelewa? Sasa unapochukua ujasiri kwenda mahakamani kutoa ushahidi, baadaye likikubadilikia inakuwa vipi?
Mimi kiupande wangu mimi naweza kuchukua kama hivyo jukumu la kusema yule nini kwa shahidi, kwa sababu mimi mwenyewe ameshanitokea hapo kwa ni watu wa shahidi kali ya shahidi, na mimi akipatika mwenzangu lazima na mimi nikae mbele ni kumsimamia na yeye kusimama kwa shahidi.
Kuwa shahidi. Ndio. Wewe ilikuwaje? Kwa upande wako wewe ilikutokea nini?
Mimi kipindi kimoja nipo dukani tu hivi niliuziwa TV na mafiza, lakini kwa sijui ile jinsi issue ilivyokwenda. Sasa mimi nikajua tu ni rafiki yangu, nikauziwa zile TV na sabufa, kwa kweli nikanunua, kwa kweli nikauza pale dukani, kumbe zile vitu vilikuwa vimeibiwa. Ushafahamu? Kwa vimeibiwa. Sasa mwenyewe akaja pale kufanya ile uchunguzi. Ushafahamu? Kuja pale akaviona vile vitu pale, ikabidi mimi ndio nikamatwa pale, watu wakanisimamia kidedea. Nikapelekwa mpaka polisi.
Ukalipa,
Ni vile vitu nimenyang'anywa kabisa. Nimenyang'anywa, nimelazwa mpaka polisi. Kwa hiyo na mimi akitokezea mwingine kama yeye kafanya kosa, najitoa, lazima nisimamie.
unajitoa.
Baada ya kutoa ushahidi itakuwaje kinachofuata?
Mimi nimeshawahi kushuhudia tukio, mtu kaibiwa simu, nimekwenda pale kituo cha polisi, yeye akatoa ushahidi kwamba ni kweli huyu bwana mimi nilimuona akiwa anaiba simu, na shahidi alitoka akiwa yuko salama bila tatizo lolote.
Kwa wewe binafsi unaweza kuwa shahidi?
Mimi binafsi naweza kuwa shahidi.
Wangapi kati yetu wanaweza kuwa shahidi kwenye jambo fulani?
Eh,
Wanyooshe kidole. Mmoja tu, wawili.
jamani, mnatuangusha.
Yaani wewe unaonekana mtu ambaye jasiri, lakini huwezi kuwa shahidi wa jambo.
Ushahidi upo wa sehemu, unaweza ukatoa ushahidi sehemu nyingine hapana usalama. Kwa mfano, sasa hivi hapa pale rangi tatu pale tulipotoka. Ina maana sasa ukamuona mtu anachomoa simu. Umeona? Alafu kuna ile huruma. Unakuta mtu kweli kaiba na yule pale kaibiwa kweli. Roho inamuuma, lakini ukifikiria simu inatafutwa, lakini uhai hautafutwi. Na wananchi bwana wana hasira kali. Ukatoa ushahidi, unashuhudia tayari umetoa ushahidi, kumbe umeua. Unaona? Sasa kama unatoa ushahidi uangalie na usalama kwanza kidogo. Bwana wewe mwizi, askari yuko pale, fast wanafanyaje? Wanamkamata yule. So unatoa ushahidi hata usalama haupo. Kwa hiyo vingine kama mimi naogopa hivyo.
Kama alivyosema mheshimiwa, kuna ushahidi ule wa mtu anaibiwa simu, amepokonywa pesa. Sisemi pesa kuanzia shilingi 10,000 ambayo mimi naweza nikatoa ushahidi, lakini kwa mapesa, tunaosema kwa mapesa au kwa watu wamedhulumiana kwa kiwanja au nyumba, kusema kweli sitotoa ushahidi, kwa sababu nishaona tukio moja ambalo kipindi hicho niko mdogo nasoma darasa la 7,
Ilikuwaje?
naishi Pugu Kajiungeni. Kuna watu waliuziana shamba, mwisho wa siku sasa shamba likawa na mgogoro, watu waliuana, kesi ikapelekwa mahakamani. Kuna mzee alitoa ushahidi. Mwisho wa siku sisi tunapita njiani, yule mzee yupo kakaa kwake, kapigwa risasi pale pale, kila mtu alikimbia. Sasa ushahidi kama huo, kwanza serikali yenyewe kwanza waangalie kwanza mtu katika ushahidi mkubwa, anapotoa ushahidi mkubwa atalindwa vipi? Maana kwa nchi wenzetu watu wanalindwa, mtu anatoa ushahidi mkubwa analindwa masaa yote analindwa. Sasa si kama sisi kwetu nchi yetu hii hali yetu sasa ishavurugika hivi, tunalindwa vipi?
Kwa sababu mapolisi tu wenyewe kwanza waaminiki. Kwa mfano kama swala kubwa la tuseme kuanzia milioni 100, 200, 300, ile kwanza issue ina mtihani kwa kweli.
Mbona unazungumzia milioni kadhaa, milioni kadhaa? Nataka nijue tu, kuna mipaka ya vitu vya kutolea ushahidi?
Kuna ushahidi mdogo na ushahidi mkubwa. Ushahidi mdogo unaweza ukatoa ushahidi kwa kesi ndogo ndogo hizi unatoa ushahidi, lakini
Labda unamkuta mtu amemkwanyulia mtu begi anakimbia nalo, alafu wakati anakimbia nalo akikamatwa pale, na wewe unaweza ukasema mi nimeona ni kweli, na wale unavyojua wale wakawi kusema wewe kamata hiyo uogopi.
subutu, siogopi. Kwa hiyo siogopi, sababu uwezo ninao, najiweza kwa ngumi zote najiweza.
Kuna ule ushahidi wa mtu anaweza akakodiwa kwa ajili ya ushahidi wa kitu ambaye hajaona.
Na ule ambao mtu anaweza akawa ameona kweli. Sasa upi ambao ni salama kati ya ushahidi hizi mbili? Umepewa hela mzuri kabisa, unaona hii hela safi, unaacha na umeshaelezwa hapa, ukifika utasema jamaa alinishitua hivi na bastola akakimbia. Unaweza? Nani anaweza kusubutu? Unaweza dada?
Mimi naona ushahidi salama ule mtu ambaye umeshuhudia kitu. Hata kama hujaona usipende kuwa shahidi, inaweza kubadilika tu kwa sababu kuna vitu vingine wewe hujashuhudia. Kwanza kitu ambacho hujakiona huwezi kukitolea ushahidi. Ushahidi unatakiwa mtu ambaye kitu umeona.
Kwa sababu kuna maswali ambayo utaulizwa na hakimu, lazima utafeli tu. Au yule yule tumtuhumiwa anaweza kuuliza maswali, lazima utafeli tu. Kwa sababu kitu ambacho hujakishuhudia afu umepewa tu data, lazima kwanza ni unafiki. Kwanza Mwenyezi Mungu tu lazima atakukosesha tu.
Roho yako haitakusuta kama una ushahidi wa maisha ya mtu alafu husemi.
Kwa mfano Ndio.
Roho yako haitakusuta, ndio anaongelea changamoto yenyewe. Roho yako haitakusuta, utalala vizuri tu.
Raha maskani.
Utalala vizuri tu.
Ulale vizuri.
Itakuwaje mama?
Utajisikiaje?
Maanake ulisema kwamba hususan kwa mtu ambaye anaenda kunyongwa na unajua kabisa kwamba huyu mtu
Na unaona
Akuwa.
hakufanya hili jambo.
ndio
Na roho itakuwa inakuuma sana, lakini inabidi tu ukubali aishi
Uchune, uchune, eh?
bali yaishi.
au utumie namna nyingine, labda kwa sijui utafanyaje, lakini roho itakuuma lazima.
Kwa sababu kitu nimekiona na nimeshindwa na naweza kumtatua. Kwa kweli nimeshindwa kumsaidia. Kwa kweli hata Mwenyezi Mungu hapo itakuwa hayuko kidogo, hayuko pamoja na wewe kabisa.
Na wewe.
Sababu unaweza kumsaidia mwenzako lakini unashindwa, kwa nini umsaidie?
Yaani mimi mwanzoni nitajibana sana. Yaani nitajizuia. Nitajizuia, lakini siku zinavyozidi kuwa na mwenzangu yupo kule ndani, moyo utanyuma, yani nitaenda tu hata kwa siri, hata ushahidi wa kidogo kumwambia jamani, mimi nafahamu hili swala lakini msinitaje, alifanya fulani. Yaani iwe kwenye sehemu husika mimi nisionekane tu fulani, naweza kaonyesha hata ishara sehemu fulani hapa, lakini mimi kwa kuepuka nini usalama wangu, kwa hiyo msinitaje.
Kama kawaida yetu tunawekaga kachumbari katikati ya mambo yetu hii kipindi yetu, ili kufanya na nyinyi muendelee kurubudika rubudani. Sisi ni kawaida yetu, twende tukafunjike mbavu pale.
Masai ongea, watu jinsi hapa, ongea, unamwogopa wewe umeniambiaje kwa?
Aja
Za kushinda jamani.
ndio hiyo sasa. Salama mjumbe. Sasa we ni iboja ibia
Mimi kutachimbika hapa, umesikia Masai, mimi kutachimbika hapa.
Hebu subirini kwanza, ujue mpo katika vyombo vya sheria.
ndio
Kwa mimi sielewi mnachosema ni kitu gani. Shida yenu ni nini?
Mjumbe, mjumbe,
Joni hapa kuna pahala
Kaa hapa, unaondoka wapi?
mamjumbe, jaribu kutusikiliza.
ndio
Sisi tulikuwa tuko maskani huko tunafanya harakati.
Ndo manake
Tumefuatwa unaambiwa sisi tumekuja tumechei sana Bongomani.
Ndio.
Hatuwezi tukachei sana.
si tumetoka kikosi cha mizinga.
mjumbe Joni
Sasa unaenda wapi?
Kaa hapa, unaenda wapi na mashikashika yako? Kaa hapa, ndio umeniambia, kaa hapa, unamwogopa nani?
Mamjumbe, mamjumbe, jaribu
ele.
Mimi mbona siwaelewi?
kutusikiliza.
Mnaweza
Nasema mtu ambaye ni kuiba we, si ndio? Mimi makati we mi hata sijui, kwa sababu mi nipita tu maneno hapa, tunikuja sisi wote hapa sisi wageni.
mimi mbona siwaelewi? Nyinyi mbona mimi siwaelewi?
Ujue ni siogopi mtu, mi niogope,
Unaogopa atakufanya nini?
Haya, ongea, nani kaiba?
siogopi.
Nani kaiba? Ongea.
Makati niko pala nikaa hivi yani pale ni kila kitu safi. Ajaibu huyu ndio anasema niibia, lakini hata sijui.
Kwa hajaibiwa mtu. Tokeni kwangu.
Toka toka sasa.
Sasa mjumbe unanifukuzaje? Mjumbe wakati nimeshaibiwa
Sasa
Ndio.
watu wengi wanajua.
Nani kaiba? Mbona mniambii kaiba nani?
sikiliza manjumbe,
Au hapa ona huyu huyu na huyu. Makati niko pala niwaona sasa hivi, sijawahi kuwaona. Basi inatosha, mada inaendelea.
Serikali ndo baba, unaelewa? Kila kitu ni serikali. Sasa serikali ndo ifanye mchakato hiyo kwa mashahidi. Mashahidi ndo wenye kesi, sio yule mtumiwa au anaotuhumu. Shahidi ndo mwenye kesi, ndo yule anayosimamia kesi, yule ndo anatoa thibitisho la mwisho kabisa. Sasa kama hana ulinzi, inategemea atatoa ushahidi gani.
Wangatengenezea mazingira wale mashahidi wanapokaa pawe salama.
Pawe yani na ulinzi uliokamilika. Anatoka kutoa ushahidi na kurudi nyumbani kwake, kuwezekana kwa na mlinzi mpaka ile kesi inaisha, kurudi kwake alindwe, alindwe kweli. Lakini sio unatoka hapo kutoa ushahidi, ukirudi nyumbani kwako uko peke yako. Lazima upigwe bastola njiani. Watu wanaingilia mambo ya watu. Watu wanasema unaingilia mambo ya watu wewe.
Watakulinda miaka yote.
Mpaka ile kesi ikiishia, labda kidogo utengeneze kitu fulani ambacho kinaweza kikakulinda, lakini kama hivi hivi tunaona wengi wanauawa kabisa.
Haya,
Ukiashaamua kitu fulani, ujasiri wangu bwana, mimi nataka kutoa ushahidi, basi usijali chochote, wewe utoe ushahidi wako.
umwagike tu,
Tenda wema nenda zako.
Umwage tenda mema uende zako.
yatakao kukuta utajua mwenyewe.
Utajua wewe, sababu si ushaamua tayari ushauri utoe ushahidi.
Nimefurahia sana vile watu ambavyo wamechangia, na kuna mtu ambaye amenikumbusha anasema, yule mtu ambaye unamsimamia ushahidi unatazama na upande yake, je, kuna ulinzi ya kutosha?
Kweli lakini.
Nakumbuka mimi kuna siku simu yangu ilikwanyuliwa, nikaenda kushitaki, nikatoka na posili pale wawili wanasema, maposili maskari wawili wanasema tukifika tunaanza na mtama, mnamuona pale huko?
Nani mtoka na nani?
Tukasema ndio, twende. Kufika pale tunakuta jamaa anakula ugali na nyama ya kuchoma.
Bouncer.
Ametulia hivi, maskari akamwambia, mheshimiwa, sasa tumekuja kusema na wewe, huyu hapo alichukua simu yako.
So alisema mtama.
Kufika kusema hivyo ile jamaa akasema, nendeni, mimi nakuja mwenyewe huko kituoni napajua. Wakasema sio taratibu, lakini yani sio taratibu ya kikazi.
Ule mtama ulikuwa wapi?
Mpaka mimi mwenyewe nikasema nitatwangwa makofi hapa, na mimi nikarudi nyuma ya upande nikajamaza pale.
Ilikuwaje sasa ulipata simu yako?
Alinipa kwa kupenda mwenyewe tu, akasema hii hapa. Nenda, natoka mwenyewe.
Mimi nilidhania hiyo simu ingesaidia. Sasa hiyo ni pambo.
Inasaidia wapi makati jamaa inefimba na hawa hapa na ile ya kusiatua na wametulia.
Wewe ufai, kumbe ile simu bure. Masai, kuna watu wengine wangependa kutoa hoja wangesema fanya.
Watembelee ukurasa wetu wa Facebook hapo, unatoa hoja yako, na kama unataka kesho ukuwe mmojawapo kati ya hawa leo waliopanda, utaona ramani yetu hapo kwenye ukurasa wetu wa Facebook Engaraigo.
Ni kweli.
Ndio.
Na kuna wale ambao wangependa kuangalia mada ya kesho, tuende kwenye Buzz Pop.
Habari yako Mtanzania, karibu kwenye Minibuzz Buzz Pops, na leo tuko hapa Dar es Salaam. Mada yetu ijayo inasema nyumba zinazojengwa na Shirika la Nyumba la Taifa, je, nani anaweza kuzimudu? Tuingie mtaani kusikia maoni ya Watanzania.
Zamani hizi nyumba za National Housing walikuwa wanapangishwa wafanyakazi na walikuwa wanakatwa katika mishahara yao.
Kwa kawaida gharama hizi za National Housing walizofanya ni kubwa sana ukitazama kwa kipato cha kawaida cha Mtanzania.
Mtanzania wa kawaida zile hawezi nunua.
Kama ana uwezo wa kujenga nyumba ya kawaida, ana uwezo wa kununua simu, ana uwezo wa kununua nyumba pia.
Mtanzania wa hali ya chini kama mimi siwezi.
Kwa sababu gharama zake ni kubwa. Yaani huko unaona, ukiona unaona kama iko specific kwa watu class fulani, yaani kwa watu ambao labda wanafanya kazi.
Baada ya hiyo basi kwa Masai, kitu gani kinaendelea?
Nasisitiza tena, tembeleeni ukurasa wetu wa Facebook, toa hoja yako. Na kama unataka kutazama kipindi yetu kwenye mtandao, unaingia tu hapo YouTube unaandika Minibuzz Tanzania, utatazama yote bila matatizo. Kwa leo mimi na mtazamaji mwenzangu tunamaliza kwa pamoja, tunasema Minibuzz toa hoja.
Minibuzz toa hoja.